Hatimaye tuliongoza kipindi cha kwanza walau na magoli 4 mpaka 5. Umeelewa? Eneo ambalo kuna Dumri, Leonel Ateba amepelekewa nafasi tatu, amepiga off target zote. Kuna sehemu Leonel Ateba alitakiwa tu atulie na achague pa kupiga far post au near post, lakini akapiga off target. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ni lack of concentration, kukosa umakini na utulivu unakuwa haupo. Na maana kama pressure inakuwa sio kubwa, umakini unakuwepo, utulivu. Kwa chance kama zile mtu anatulia, anaangalia hapo kupeleka mpira, apeleke near post au far post tupate goli. Ndio maana most of time mashabiki tulikuwa tunainuka juu jukwani baada ya Leonel Ateba kukosa nafasi hizo. Nafasi ya kwanza the same, nafasi ya pili the same, nafasi ya tatu pia yupo kwenye line ambapo yeye mwenyewe ilikuwa ni kitendo cha kuchagua adribble moja, amchambue goalkeeper wapi apeleke mpira tupate ushindi. Haikuwa hivyo. Tumshukuru Jean Charles Ahoua, assist aliyotoa ya set piece imezaa goli kwa kidensi, goli la kwanza ambalo liliturejesha mchezoni, kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya tatu, hao jamaa walifanya counter attack to press wakapata bao la kuongoza.
Hapa hapa wakati tunazungumzia walipopata bao la kuongoza, nini ambacho kilitokea na ikawa ni mapema sana kuruhusu goli?
Kilichotokea ni poor marking tu. Che Malone Fondoh kama kawaida yake, hata mechi ya Constantine pia alifanya the same. Na mimi ni wito tu kwa benchi la ufundi wakae na Che Malone Fondoh, ana overconfidence, yani anajiamini kupitiliza. Unajua mashindano makubwa kama haya ya Afrika ya CAF Confederation Cup au Champions League, makosa madogo tu unaadhibiwa. Ndicho ambacho amekifanya Che Malone Fondoh, amechomesha tukaadhibiwa. Lazima aangalie. Hata Constantine, mechi ya Constantine kule Algeria alichomesha, isipokuwa ule forward ya kufunga goli, si mliona? Alitoa pasi kwa forward wa mwisho kwao, akaenda kukosa goli. Leo amechomesha mara tatu Che Malone Fondoh. Maana yake kama ungekuwa na striking force kubwa ambayo ingekuwa na pressure kubwa na umakini wa hali ya juu, wangeweza kutuadhibu. Lazima umakini uweze kuwepo kwa hali ya juu kuanzia kwenye back lineup, defensive midfielder pamoja na eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Che Malone Fondoh alichokikosa leo ni overconfidence, alikuwa na confidence ya kutosha ya kupitiliza, yaani anajiamini kupitiliza. Alafu mipira back pass, nani anafundisha back pass jamani? We need to win. Tunahitaji tushinda. Always back pass. Why back pass? Dibra Fernandes Mavambo, why? Unachukua mpira always back pass. Wameshatutangulia, tupo sare ya 1-1. Tunahitaji matokeo. Dakika zimeshaenda. Do you need back pass? Yaani mko kwenye transition to attacking, mko kwenye offensive phase. Do you need back pass? Ni front pass always. Mipira iende mbele. Unalazimisha kuifungua defense yao ili watengeneze makosa. Sasa Dibra Mavambo always anafanya back pass. Why back pass? Na wewe ndio kiungo, wewe ndio uti wa mgongo wa timu. Wewe ndio unatakiwa iliki timu, uitoe mbele iende nyuma. Sasa ukitengeneza back pass maana yake unaikaba timu. Unaelewa? Unaikaba timu inashindwa, inakatika. Ilikuwa imeshaanza motion, ipo kule slow, ipo kule slow mo, wewe unarudisha nyuma. Wale wanajipanga upya, wanarudi upya. Kwa hiyo Dibra Mavambo kuna namna ambavyo pia mwalimu Fadlu Davids anatakiwa akae naye kuna jicho la kiufundi, amueleze baadhi ya vitu vingi vya kufanya. Kwanza kuna mechi kama hizi ambazo tunahitaji, we need to win. Tunachokitaka basi sio slow, sio draw wala kupoteza, tunataka tushinde. Lakini ukiangalia pasi ambazo anapiga Dibra Fernandes Mavambo, pasi ya 54, pasi 38, kapiga back pass. Mara pasi za nyuma, maana yake ameikaba timu. Timu inatakiwa kuna transition phase ya offensive phase ya kushambulia, wewe unarudisha nyuma. Kitu ambacho tukitaka tukiona, kwa sababu huo sio mchezo tunaotaka sisi. Timu inaenda kuna mwendo, tunataka tushinde haraka haraka. What if leo tusingeshinda ingekuwaje?
Kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kwenda sare kipindi cha kwanza zilitamatika kabla ya zile dakika 7 za fidia ambazo mwamuzi aliziongeza. Lakini zilitamatika zile dakika 45 za pili kukamilisha dakika 90, bado milango ikiwa vile vile 1-1. Shida ilikuwa wapi kwa viungo wenu kutengeneza nafasi ama striker pamoja na mabadiliko ambayo yalifanyika muweze kushinda?
Shida ambayo mimi naiona ya kwetu ambayo tunayo, moja ni namna ya umakini kuna eneo la umaliziaji, striking force. Bado mwalimu Fadlu Davids anatakiwa aje na mbadala wa forward. Yaani lazima eneo la ushambuliaji lije na majibu sahihi, hasa kuna hili sadogo kabla hatujakwenda kwenye quarter final.
Kwamba mnahitaji striker mwingine.
Bado kuna shida ya umaliziaji, finishing, the final finishing ndio shida yetu. We create a lot of chances, lakini on how to finish them tunashindwa.
Hapo ndio shida iliyopo. Ukiangalia first half tume create a lot of chances zimekwenda kwa mchezaji wetu wa mwisho ambao ni Leonel Ateba, lakini ile good finishing tulikuwa hatuna. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niseme kimsingi hapo ndio tumefeli.
Sawa, dakika 7 za nyongeza zinawapatia ushindi na mnaibuka na pointi 3 pamoja na magoli mawili.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumechezesha nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama 3, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio?
Yeah.
Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja ya ugenini, si ndio?
Ya ugenini kule.
Kwa maana yake tuna magoli mangapi? 3 mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4.
Manne. Manne.
Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu. Fida yeye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo. Dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji. Bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida.
Na speed
Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saa hizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana yake nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 anakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa. Nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona kwa off game. Kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale. Kila mpira ambao anashika anadondoka chini. Ni hicho mwalimu aangalie tactic approach ambayo anakuja nao kwenye away game na home game hiyo tofauti. Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia wakati huo tunazuia goli. Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National Ahly, unaruhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hii. Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzo goli limepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo alifanya Che Malone Fondoh leo tukaadhibiwa, tuiangalie ya Kidibe Mavambo, back passes zipe.